Kwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuze, ufalme wako uje. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama inavyotimizwa wapi?
Good.
Kwa hiyo Yesu anatufundisha tumwelekee nani?
Mwenyezi Mungu.
Lakini tatizo wewe unamwelekea yeye. Hiyo ndio tatizo. Unajua tatizo lingine liko wapi?
Sijui.
Mpatie huyo mwalimu. Mwalimu 26:39 Mathayo.
Nipo. 26:39.
Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo, inasema kwa wale wenye kuandika, inasema hivi:
Ndio. Ehe.
kisha Yesu akaenda pamoja nao.
Naam. Twende 39 haraka haraka.
39 inasema akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba.
Ndio. Ehe. Mpatie. Wakati Yesu anaomba pia yeye anamwomba nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo wewe ukimwomba Yesu na Yesu amemwomba Mungu, nani anapata hapa? Anayepatia nani katika nyinyi wawili?
Hamna mwenye anapoteza.
Hamna.
Hamna.
Hebu rudia kidogo.
Inasema akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba.
Ndio. Ndio. Mpatie. Anayeomba hapa nani ndugu yangu?
Yes.
Anamwomba nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa anamwelekea nani kumuomba?
Mwenyezi Mungu.
Lakini tatizo wewe unamwelekea nani?
Yes. Yes.
Yesu. Sasa anayemwelekea Mungu kati ya wewe na Yesu ni nani?
Zote.
Wewe umesema unamwelekea nani? Maneno yako. Mimi nafuata maneno yako kaka. Maneno yako unasema wewe unamwelekea nani?
Yes.
Yesu. Na kumbe Yesu mwenyewe anamwelekea nani?
Mwenyezi Mungu.
Na maneno yake anasema mkitaka kuabudu mumwelekee nani?
Mwenyezi Mungu.
Umenielewa?
Nakupata.
Sasa wewe unakosea. Usimwelekee Yesu.
Aha.
Yesu mwenyewe anasema umwelekee Mungu. Umenielewa eh?
Eh.
Hapo ilikuwa nakurekebisha tu, ilikuwa nakurekebisha. Swali lako ilikuwa halijatimia.
Haina shida.
Haya, twende sasa. Pale uliposema, wacha nikukumbushe, najua nimekutoa katika timing.
Eh.
Uliposema nyinyi Waislamu mnamwabudu Isa, sisi Waislamu tunamwabudu Yesu.
Eh.
Hayo ndio maneno ulianza kuyazungumza wakati umesema mimi niko na swali.
Aha.
Sasa hebu endelea na story. Sisi hatumwabudu Yesu wala hatumwabudu Isa wala Muhammad. Sisi tunamwabudu Mungu. Wewe ukasema unamwabudu Isa, nishakurekebisha.
Eh.
Kuanzia leo anza kumwelekea Mungu direct, sio kupitia pitia kwa mtu mwingine.
Aha.
Umenielewa?
Nakupata.
Haya, tuendelee na maneno.
Sasa swali lingine
Naam. Uliza ndugu yangu.
katika Biblia
Naam.
kuna hii kitabu inasema, njooni kwangu nyinyi nyote mlio na mzigo mzito nitawapumzisha.
Ehe. Ndio.
Kwa Qur'ani hiyo kitabu iko hama hamna?
Hiyo hakuna.
Asa.
Hiyo ya kupumzishwa hiyo hakuna.
Eh.
Katika Qur'ani hakuna.
Eh.
Yaani awapumzishe vipi sasa? Huyo ni Yesu anazungumza eh?
Eh.
Oh, awapumzishe vipi? Unajua kupumzisha ina maana nyingi sana.
Asi umeniambia hamna si basi.
Wewe ndio umesema iko.
Umeniambia hamna.
Yaani nakuuliza kama unaijua iko wapi katika Biblia. Hata tusiende huko kuitafuta.
Aha.
Haina maana iko vile uitafute hapa nitakuwa na kusumbua akili.
Aha.
Uanze tena kupekua pekua.
Aha.
Na hiyo ni matatizo mengine yanakuja. Umenielewa kaka?
Nakupata.
Mpatie nafasi huyo akae, labda ako na swali. Pelekeni benchi pale.
Mimi sitaketi. Nataka kujibu.
Utakuwa unafanya dhulma. Ngoja kwanza.
Naomba kujibu hilo swali.
Unaingia kwangu nyumbani hata hodi hata hodi kwanza hujapiga, unaingia tayari unakaa, unaanza kujipakulia chai ya kunywa na hata salamu hujatoa.
Sawa.
Ndugu yangu,
Sitaketi.
hiyo haiendagi hivyo.
Mimi nataka nijibu huyu amesema mimi amesema njooni nyote mliolemewa na mizigo.
Tumezungumza.
Pamoja mstari gani? Hiyo mstari ni Matthew 11:28 to 30.
Okay.
Alafu pia Wakristo wanaomba Yesu kwa sababu gani? Alisema I'm the way, the truth and life. Hautaenda mbinguni Bila kupitia kwangu. Ndio maana watu tunaamini yeye.
Mimi sijapinga hayo maneno yote. Sasa wacha nikurekebishe wewe kwanza. Huyu mwache. Huyu mwache huyu. Atatusikia mimi na wewe tukizungumza. Wewe ndugu yangu baki hivyo hivyo, usikize vizuri. Amesema vizuri sana huyu. Kwanza hilo andiko amelitoa. Hebu msomee hilo andiko ndugu yangu. Msomaji, soma hilo andiko alilolitoa.
11
Mathayo ngapi ngapi? Wengine wanaandika.
11.
11:28.
Naam.
Kitabu ni cha Mathayo inasema
Ehe.
haya, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha.
Ehe. Msumbukao. Ehe. Aya, mpatie. Ndio hiyo, si ndio?
Ndio, ni ah,
Ndio hiyo. Aha. Kwa hiyo Yesu amewaambia njoni kwangu nyinyi mwenye mnaelemewa na mizigo, sawa? Si ni kweli?
ndio.
Alafu akasema mimi nitawapumzisha. Kweli urongo?
Kweli.
Aya, mpatie, endelea.
Inaendelea ikisema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Naam. Kwa kuwa nanyi hebu mpatie kidogo. Umesikia hayo maneno?
Ndio.
Oh, samahani kidogo. Afwan, afwan. Ngoja kwanza. Unajua hatupendi kuwaudhi majirani. Hapa kuna biashara ya watu inaendelea. Tafadhalini msisimame kwenye biashara. Nafasi iko pia pande hii, mnaweza simama kule nyuma ama kule upande ule, lakini kwenye biashara msisimame, si vizuri. Mtume ametukataza, asema usimuudhi jirani yako. Na kuwa ni makosa makubwa. Unaona bwana, kwenye biashara paacheni hivyo hivyo, kwenye biashara inaendelea. Wengine wanasikiza huku wanafanya mambo yao kwa raha zao. Kwa hiyo waacheni waendelee, na sisi pia tuendelee na wao wakitusikiza. Kwa hiyo unaenda wapi sasa wewe? Kwani unaangalia huyu ndugu yangu, mbona sijakuelewa? Sasa umetoa andiko hatujaizungumza, unakimbia kaka. Ah bwana, hiyo ni foul kabisa. Foul kabisa hiyo. Chukua maiki hii.
Mimi sijatoa andiko.
Wewe
Sijatoa andiko ni huu.
ngoja kwanza.
Na mkamuuliza ni mstari gani, akakosa kujibu.
Mimi nikamwambia kama haijui tuiachie hivyo hivyo.
Sasa mimi nikamletea hiyo mstari sasa.
Wewe ukamletea. Alafu ukasema mbali na hiyo, ukasema maadamu Yesu alikuja ili atubebee nini?
Zigo.
Sasa mbona unakataa tena?
Sijakataa.
Haujakataa. Kwa hiyo Yesu amekuja ili akubebee wewe mzigo wako, akupumzishe, si ni kweli?
Ndio.
Hayo maneno uliyozungumza mwenyewe, si ndio? Hebu tumuulize.
Sijazungumza, ni Biblia ndio imesema.
Sawa, amesema njoni niwapumzishe. Sawa, njoni niwapumzishe.
Ndio.
Je, kupumzika huku mnapumzika anabeba yeye ama bado mnaendelea nayo? Hiyo ndio tatizo liko hapo.
Ukimwamini anabeba yeye.
Atabeba yeye. Tunamuuliza yeye sasa, Yesu wewe huku kupumzisha wawabebea kabisa ama watabeba wenyewe? 8:21 Yohana. Tunamuuliza yeye mwenyewe aseme kabisa.
8:21 Yohana. Yesu akupumzisha wewe.
Tunamuuliza yeye baada ya Yesu kukubali kuwapumzisha, yeye anazibeba hizo magunia ama nyinyi ndio mnazibebea hizo magunia? Twende baba.
Basi akawaambia tena,
Hebu mpatie. Ukisikia akamwambia tena, ina maana anazungumza mara ya ngapi?
Sasa unajua wewe huo mstari ambao nilipenda ni gani? Ilikuwa Mathayo.
Ilikuwa inazungumzia kuhusu nini?
Alikuwa anaongea mizigo
Kuhusu mizigo. Maana yake mizigo nini?
na alikuwa anaongelea watu wengine. Huu mstari ambao uko unapeana hakuwa anaambia,
We ngoja kwanza. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni watu wengine, sio wewe.
ni kama umati. Unajua Yesu alikuwa anaenda kila pahali, anatoka hapa akienda kwingine akipeana ujumbe kwa kile, kama vile umekuja hapa ukapeana ujumbe hapa, ukitoka hapa kesho ukienda kwingine wape wale wengine wa kule.
Naenda kwengine. Subiri.
Sasa huwezi chukua ile mistari yenye aliongea kule ukaiconnect kama ambaye alikuwa anapeana kikundi moja.
Subiri hapo hapo. Kwa maneno yako hayo hayo sasa. Kwa hiyo ile alipozungumza njoni niwapatie maiki.
Maneno yake, mimi nafuata maneno yake. Kwa hiyo pale Yesu alipowaambia njoni nitawapumzisha, ina maana ni watu wengi?
Walikuwa watu ambao walikuwa wanahubiria.
Ehe, watu wengine, sawa.
Ndio.
Na wewe uko pale, ulikuwa hiyo siku?
Sikuwa.
Oh, kwa hiyo wewe haupo kule.
Sikuwa.
Kwa hiyo Yesu hajakupumzishia wewe, sawa?
Nakwambia alikuwa anahubiria wale watu.
Sawa, tukubaliane, mimi nafuata maneno yako kwa sababu ulisema yale alikuwa anawaambia watu wengine.
Ndio.
Mimi sijapinga kwa hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu anasema, anawaambia njoni niwapumzisha, ilikuwa ni grupu la watu wengine, si ni kweli?
Ndio, kwa maana alikuwa ameenda kwa group akakawa anawafunza ule umati.
Anawafundi. Kwa hiyo wale umati ule ndiye aliwaambia njoni niwapumzishe, sawa?
Ndio.
Okay. Na wewe uko wapi hapo katika hiyo grupu?
Sasa wewe ukiniuliza mimi niko wapi na mimi sikuwa.
Oh, wewe haukuwa. Sasa wewe uko hapa. Wewe ndio uko hapa sasa. Mpe huyu sasa nikuonyeshe. Wewe uko hapa. Unaona wewe ndio uko hapa 8:21 Yohana.
8:21 Yohana inasema,
Sasa wewe uko hapa kakangu.
basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta.
Ndio. Safi. Hebu mpatie sahi Yesu ameenda wapi?
Akaondoka, hajasema hapa ni mstari gani ameenda wapi. Akaondoka
Kwani Yesu aliposema mimi naondoka alikuwa anakwenda wapi?
alikuwa anaenda mbinguni.
Ehe, short and clear. Yesu wakati anaondoka anatoa taarifa, alikuwa anapaa zake mbinguni. Anasemaje sasa wakati anapaa? Mpatie aendelee.
Basi nawaambia tena, mimi naondoka,
Ndiyo, mimi ninaondoka ninakwenda zangu. Ehe, na nyinyi mtanitafuta.
nanyi mtanitafuta,
Endelee.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Katika, hebu mpatie. Kumbe wakati anaenda anawaambia ya kwamba nyinyi mtakufa katika dhambi.
Alisema mtakufa katika dhambi yenu.
Kwa hiyo Yesu wakati anapaa, maanake wakati anapaa anazungumza na kila mtu, si ni kweli? Alikuwa sio mambo ya grupu hapa sasa.
Hapa hakuwa anazungumza na kila mtu. Ukisoma hii Biblia kuanzia huko mwanzo utapata alikuwa anaambia kikundi fulani.
Oh, kwa hiyo tutaenda hivyo hivyo unaposema.
Yeye wakati alikuwa anahubiri hakuwa anaambia kila mtu. Ni akitoka hapa akipata kikundi fulani anakieleza.
Sawa sawa sawa.
Anaambia hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo wakati Yesu anaondoka, unajua ndugu yangu, hapa tunaenda vizuri sana. Tunaenda vizuri. Wakati Yesu anaondoka alikuwa anawaambia baadhi ya watu ya kwamba mimi ninaondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Ina maana anawaambia wale, mimi sibebi dhambi zenu, sawa?
Ndio.
Sawa. Sasa wewe umebebewa wewe yako.
Mimi nakwambia hujanijibu bado.
Hujanielewa sasa. Pale kwanza kuna grupu ya kwanza waliambiwa njoni nitawapumzisha, grupu ya kwanza. Grupu ya pili, kwa maneno yako, wakati Yesu anakwenda alikuwa anawaambia baadhi ya watu, ile grupu ya pili. Sasa mimi nauliza wewe, Yesu unamfuata Yesu? Yesu unamfuata Yesu wewe?
Ndio.
Yesu alibeba zako dhambi? Yesu.
Kubeba dhambi zangu ni wakati nikimwamini.
Sawa. Sawa. Kwani mimi nasema mtu ambaye hajamwamini? Mimi nasema wewe Yesu unamwamini Yesu wewe?
Ndio.
Yesu unamwamini?
Ndio.
Kwa hiyo Yesu alikubebea dhambi?
Anabeba.
Alikubebea kwa sababu Yesu hayuko sahihi. Yesu alikubebea.
Wakati huo sikuwa, sasa angenibebeaje?
Oh.
Atanibebea wakati
Kwa hiyo sahihi wewe uko na Yesu yuko wapi?
kwa mbinguni.
Na wakati anaondoka bado wewe ulikuwa haujakuwa.
Sikuwa nimezaliwa.
Ina maana saa hii bado wewe uko na dhambi za
Sasa niko na dhambi zangu, lakini nikimuomba ananisamehe.
Umuombe nani?
Mungu.
Umuombe Mungu, sio Yesu.
Kupitia napita naomba Mungu kupita kwa Yesu.
Yesu wapi? Yesu amekataa hivyo.
Haja kataa.
Wapi imesema?
Nimekupa mstari nikakwambia, sema mimi ndiye njia na uzima.
Mpatie 16:4 Yohana. Mpatie 16:4 Yohana. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi.
Aya 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Naam. Ndio. Na kweli. Ndio. Hapa sio kubeba dhambi, mpe. Hapa sio kubeba dhambi. Na Yesu anasema yoyote atakayenifuata mimi, Yesu anasema yoyote atakayenifuata mimi, sawa, atapata uzima wa nini?
Aha. Ndio.
Lakini sio mimi nitambebea dhambi. Hajasema mababara dhambi hapo.
Sasa utaendaje mbinguni? Anaenda mbinguni inaaminika kuwa hana dhambi. Uko na dhambi huwezi enda mbinguni.
Ati wasemaje wewe?
Uko na dhambi utaenda mbinguni.
Mbinguni? Kwani nani haendi kaka? Hebu nikuulize kitu kidogo rahisi tu. Musa unamjua?
Musa namjua.
Alikuwa mtume wa nani?
Wa Mungu.
Amekwenda hakwenda?
Siwezi jua, maana
Acha chali nawe kaka.
siwezi jua.
Kaka wacha uchali bana kaka.
Wewe niambie, nihakikishie pahali penye pameandikwa kwa Musa hajaenda mbinguni.
Musa alikufa, mimi namaanisha kufa. Ukisikia mtu anaondoka duniani maana yake anakufa huyo.
Ukifa uenda mbinguni.
Ukifa unaenda wapi?
Uenda mbinguni.
Sio ardhini.
Nimekuuliza wewe.
Mtu akifa anazikwa kaka.
Wewe umeniuliza Musa.
Hii mambo ya mbinguni ni siku za mwisho, alafu sio mbinguni. Hizi mbingu Mungu atakasirika ataziondoa. Tusende huko mambo ya kuondoa mbingu. Unanielewa vizuri? Hii mbingu ambayo tunazungumza namaanisha, unajua ukisema habari ya mbingu, Mkristo hajui habari ya pepo. Mkristo anajua anakwenda mbinguni. Hiyo ndio ukweli wa Wakristo. Anajua kabisa mimi nikiondoka hapa na kwenda mbinguni kupata uzima wa milele. Unaona? Sasa hatuzungumzii habari ya uzima wa milele bado kabisa. Tunazungumzia hapa. Alafu nataka nimuulize kitu huyu. Mpatie kidogo nimuulize. Nampatia faida, nampatia yeye faida. Chukua maiki nikupatie faida kabla hujaondoka. Kaka.
Sawa.
Kaka hii mambo ya kusema Yesu kabebea watu madhambi ni kwa sababu kawekwa wapi?
Msalabani.
Msalabani. Una uhakika alikwenda pale?
Kwenda wapi?
Kuwekwa msalabani, una uhakika aliwekwa?
Golgotha.
Pale kwenye msalaba, kwenye cross, wewe una uhakika aliwekwa pale?
Aliwekwa. Si ndio?
Aya, mpatie huyo tumuulize. Tuulize Biblia. Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13. Wagalatia baba, nisomee Wagalatia, fanya haraka mwalimu wangu.
Galatia 3:13.
Naam.
3:13 inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Naam. Endelea. Hebu mpatie huyu mwenye amefanywa laana ni nani?
Anasema, hebu rudia.
Rudia tena.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ndio. Alifanywa, mpatie aliyefanywa laana huyu nani?
Kristo
Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo amebeba nini?
hajabeba.
Rudia andiko.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati.
Nenda taratibu mpaka uimalize, ndiye ataelewa. Endelea.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Katika kwa maana kwa endelea.
Maana imeandikwa,
Maana imeandikwa katika Taurati imeandikwa.
amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Mpatie. Biblia inasema kila anayewekwa msalabani amelaaniwa na nani?
Wewe umeniuliza kama Yesu amewekwa wapi, nikakwambia amewekwa msalabani.
Sawa.
Wewe ulikuwa unapinga kuwa hakuwekwa
Mimi ninapinga kwa sababu gani? Inasema Kristo ametukomboa sisi katika laana ya Taurati, kwa maana imeandikwa amelaaniwa kila anayewekwa wapi?
msalabani.
Kwa hiyo yoyote atakayewekwa msalabani amebeba laana ya nani? Si kama hiyo aya, hebu rudia, hajaielewa ndio maana anaikataa kataa kidogo.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati,
Kristo ametukomboa sisi katika laana ya Taurati. Endelea.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa sababu Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu. Endelea. Kwa sababu maana imeandikwa,
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu
imeandikwa amelaaniwa kila mtu, mtu yeyote anayewekwa wapi?
aangikwaye juu ya mti.
Mpatie. Kila anayewekwa msalabani amefanywa nini?
Amelaaniwa.
Na wewe unatuambia Yesu amefanyweje?
Amewekwa msalabani.
Kwa hiyo Yesu amebeba nini?
Yeye amebeba dhambi zetu.
Baada ya kwenda pale, yoyote anayewekwa msalabani, tunakwenda kibibilia. Yaani wewe usiongeze wala usipunguze. Mimi siongeze wala sipunguzi. Biblia inasema kila amewekwa msalabani amefanyweje?
Hebu tusomee Luka 23.
Soma Luka 23, soma.
Haya,
Soma 23 ngapi vile?
23 ngapi? 26 ngapi? 23 26.
Soma.
Haya, inasema na walipokuwa wakimwondoa walimkamata mtu mmoja, Simeoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Endelee.
Hiyo mistari inaendelea hapo mpaka chini, ndio inapata hapo pahali swali lako mpaka ulikuwa unauliza kama Yesu alikuwa wapi.
Oh,
Jibu.
Sasa hebu wacha tuisome vizuri tu 15:21. Mathayo ndio anaelezea vizuri sana.
15 Marko
Marko anakopa kopa maandiko mengine. Twende Mathayo 15, hiyo hiyo maneno hayo hayo unayapata katika maneno ya Mathayo 15:21.
15:21, kitabu ni cha Mathayo, inasema Yesu akaondoka huko.
Naam. Sio hiyo. Ni Marko, samahani, ni Marko.
Marko 15:21, Marko kwa wenye kuandika 15:21 inasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita,
Samahani, ni Marko. Naam. Hebu mpatie kidogo. Ukisikia kushurutishwa, maana yake ni kufanyweje? Kiswahili iko wazi kabisa, hamna cha kuhepa hepa, maandiko iko wazi. Ukisikia kushurutishwa, maana yake nini ndugu yangu?
Kushurutisha. Tuseme mtu hakuwa na kosa akalazimishwa kufanya.
Yaani maana yake kulazimishwa. Yaani ukisikia kushurutishwa ni kulazimishwa. Haya, sasa tuende maandiko yanasemaje sasa hii kulazimishwa? Tutajua inailazimishwa ni nini ama nani.
wakamshurutisha mtu
Wakamlazimisha mtu
aliyekuwa akipita
aliyekuwa anapita.
akitoka mashamba, Simeoni Mkirene,
Jina lake huyo mtu ni Simeoni Mkirene. Endelea.
baba yao Iskanda na Rufo,
Baba yao Iskanda na Rufo, ili
ili auchukue msalaba wake.
mpatie kidogo. Kumbe huyu Simeoni Mkirene analazimishwa kubeba msalaba wa nani?
Kwa Yesu,
Wa Yesu. Tunakwenda vizuri eh? Aya, mpatie aendelee.
Inaendelea ikisema wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha,
Naam. Hebu tunakwenda taratibu, mpatie kidogo. Maandiko yanasema wakamleta, ni watu wawili ama ni mmoja?
kwa watu wengi
Ukisikia wakamleta ni watu wawili ama watatu ama mmoja.
wengi
Wakamleta na wakawaleta ni wangapi?
wakamleta walio, kulikuwa na watu wengi,
Huyu mwenye mimi sio wale wenye kuja naye. Huyu ambaye wanakwenda naye wakamleta. Huyu mwenye aliyeletwa ni mmoja ama ni wengi?
mmoja ambaye aliletwa wale kuna wengi ambao walimleta.
Aliletwa eh? Yaani kuna grupu ya watu ndio wamemleta huyo, si ni kweli?
Ndio
Haya, mpatie aendelee sasa. Huyo Simeoni akaletwa huyo aliyekuwa mmoja peke yake.
alibeba msalaba.
Endelea.
Ehe, wakamleta
Wakamleta Simeoni ambaye ndiye kalazimishwa kubeba msalaba wa Yesu Kristo. Endelea.
mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa.
Fuvu. Endelea.
Wakampa mvinyo.
Twende taratibu. Wakampa mvinyo. Hebu mpatie kidogo. Ukisikia wakampa mvinyo, watu wengi wakampatia mtu ngapi?
mmoja
Sio wawili, si ndio?
ndio
Haya, mpatie aendelee. Naomba uisikize hii aya vizuri. Endelea.
Inaendelea ikisema wakampa mvinyo iliyotiwa manemane, asiipokee.
Naam. Akafanyeje? Akakataa Simeoni kukunywa ule mvinyo. Endelea.
Wakamsulubisha.
Hebu mpe. Wakamfanyeje?
amsulubisha.
Aliyesulubishwa nani?
Unajua Yesu hakusulubishwa peke yake.
Asubiri kwa ngoja kwanza kabla ya peke yake.
Oh, inafaa ujue.
Kaka, maandiko iko wazi kabisa. Angalia.
Hebu twende taratibu. Tumeanzia, wewe kama unakumbuka pale tulipoanzia. Angalia.
Ndio.
Mwanzo inasema kuna bwana ametoka shambani anakuja zake mjini. Kuna grupu ya watu walipomuona wakamshurutisha abebe msalaba wa nani?
Yes.
Wa Yesu ambaye ni Simeoni. Sawa?
Yeah, ndio nataka nikueleze.
Unieleze. Na ishajieleza hapo bado unanieleza. Haya, hebu nieleze tofauti na Biblia.
Hii tofauti na Biblia. Kama hapa Kenya, hapa kitambo kulikuwa na hukumu ya kinyongo. Kwa mtu akifanya makosa anahukumiwa kinyongo.
Yeye mwenyewe personal.
Anahukumiwa kinyongo.
Okay?
Sasa ile wakati hukumu ambayo ilikuwa inatokea kule kwa Wayahudi ilikuwa ya msalaba. Sasa Yesu hakusulubishwa peke yake. Hata ukionea Kumbukumbu ya Torati kuongelea ile amelaaniwa ambaye amesulubiwa, inamaanisha si Yesu peke yake alikuwa amesulubiwa. Sasa hapa huyu Simoni kusulubishwa haimaanishi Yesu hakusulubishwa.
Hebu subiri kwanza. Hebu naomba mtu, hebu njoo na hilo gongo la mzee. Njoo nalo Sheikh, njoo nalo. Ndio tunakwenda vizuri sasa. Unajua hakuna jambo zuri, laisa alkhabar kalmuayyan. Waarabu wanasema hakuna habari nzuri kama habari ya kujionea na macho. Example, tunatoa mfano. Mpatie mwalimu microphone. Mwalimu, haya.
15:21 Marko.
Lete ili gongo, lete. Haya.
Wakamshurutisha mtu,
Mimi kwanza, mimi ndio Yesu wa mfano. Mimi ni Yesu wa mfano. Nimebeba msalaba wangu. Jamaa wanakwenda na mimi buguru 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 buguru. Akatokea mtu mwingine sasa. Angalia andiko vile linavyosema. Akatokea mtu, huyu ndio Simeoni huyu. Ametokea zake huko anakuja. Wakati yuaja sasa, walipomuona wakafanyeje? Soma andiko.
wakamshurutisha mtu
Angalia, wakamshurutisha mtu. Huyu ndiye anashurutishwa, maana yake analazimishwa abebe msalaba wa nani?
aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simeoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Nini? Ndio. Ili unaona, walimshurutisha ili aubebe msalaba wa Yesu. Ndio huyu hapa sasa, alipewa aubebe msalaba wa Yesu. Umenielewa vizuri? Haya, endelea na andiko sasa.
Wakamleta
Angalia, sio wakawaleta watu wawili. Aliyebeba ndio wakaja naye, wanakwenda naye sasa. Huyu ndio anakwenda. Wewe nenda taratibu.
mpaka mahali
Wakamleta, huyu ndio analetwa sasa na msalaba wake, Simeoni.
paitwapo Golgotha,
Alafu wewe uniambie alimregeshea saa ngapi na maandiko hayajasema. Ehe, twende baba.
paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa.
Ndio. Teremka chini.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane,
Subiri kidogo. Wakampa mvinyo, aliyebebesha ni Simeoni. Wakampa mvinyo ambaye ndiyo Simeoni, kapewa mvinyo badala ya Yesu. Yesu hana msalaba. Endelea.
asipokee, wakamsulubisha.
Ndiyo. Hebu mpatie. Mwenye ameubeba nani?
Simeoni.
Aliyesulubishwa hapa. Hapo imesema alirejeshewa Yesu.
Wajua
Hapo.
hapo wewe unasoma Biblia mpaka unafika nusu.
Tuzungumzie hapo vile inasema. Mimi sijafika nusu. Kwanza mpaka kwenye kusulubishwa tunaendelea.
Ukiendelea ndio mimi nimekujibu nikakwambia Yesu hakusulubishwa peke yake.
Mimi sijapinga. Unajua mimi point yangu sitafuti walevi wala wale waizi waliosulubishwa na Yesu. Si watafuti wale. Mimi natafuta hapa Yesu kuwabebea watu mzigo, madhambi yao, abebe msalaba kwa ajili ya watu. Hiyo ndio tatizo yangu kubwa, ni kwamba Yesu alipokuwa na msalaba akapewa Simeoni. Sasa Simeoni, je, hapo inaelezea kama alimregeshea Yesu hapo? Iko kaka, brother, umeingia chuoni, unaona sasa mtihani huu.
Umesema
Ngoja kwanza kabla ya kusema, wakati Yesu alipokuwa na msalaba wanakwenda naye, akatokea nani?
ndio. Akatokea Simoni
Simeoni. Kwa hiyo Simeoni akalazimishwa abebe msalaba wa nani?
wa Yesu.
Wa Yesu. Wakati wanakwenda naye, walikwenda nao wote wawili ama ni mmoja?
Walikuwa nani? Watu wengi.
Aliyekuwa anapelekwa ni mmoja ama ni wengi?
Kwa wanakwenda naye.
Simeoni alilazimishwa kubeba msalaba. Hujajua, hujanielewa.
Sasa
Tatizo liko hapa.
na
Wakati Simeoni alilazimishwa kubeba msalaba wa nani? Kwa hiyo hapa tunaongelewa Yesu na nani?
msalaba wa Yesu, Simeoni,
Hatuongelei watu wengine, tunaongelea watu hawa, Watu wawili.
watu wawili.
Wakati Simeoni aliyopewa msalaba wa Yesu aubebe, unanifahamu vizuri? Wakati wanakwenda naye, wakati wanampa mvinyo, waliwapa wawili ama mmoja?
Walimpa mmoja,
Nani aliyepewa?
Simeoni.
Wakati walipofika kwenye kumsulubisha, nani kasulubishwa?
Wewe Simeoni, na nimekuambia Simeoni hakusulubishwa peke yake. Yesu hakusulubishwa peke yake, alisulubishwa na watu watatu.
Wakati Simeoni anasulubishwa, alisulubishwa na msalaba wa nani?
Hawajasema alisulubishwa na msalaba wa Yesu.
Wewe, si msalaba ulikuwa wa Yesu?
Ndio.
Alafu wakati amesulubishwa, amesulubishwa nani?
Amesema amesulubisha juu ya msalaba wake.
Si akasulubishwa kwa sababu alikuwa nao. Hebu mpatie Qur'ani sura ya 4 aya 157.
Si sababu alikuwa naye.
Atanielewa? Utanielewa kakangu vizuri tu. 4:157 Qur'ani.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Ehe. Ndio. Ehe. Hali Mungu anasema huyo Yesu hakuuawa. Endelea.
wala hawakumsulubu,
Wala msalabani hakupelekwa. Endelea.
bali
Mungu anasema bali
walibabaishiwa mtu mwingine
Mungu anasema tuliwababaishia mtu mwingine, wakamdhani nani?
wakamdhani Nabii Isa.
Wakamdhani Yesu Kristo. Mpatie. Qur'ani inasema tuliwababaishia mtu mwingine, wakamdhani nani?
Wakadhani ni Yesu.
Kwa hiyo kumbe kuna mtu mwingine alipewa sura ya Yesu akafanyweje?
Asulubishwa. Hiyo ni kulingana na Qur'an.
Sawa. Qur'ani inasema watu tuliwababaishia mtu mwingine. Pale tunampata Simeoni wakati yeye hana habari, kametoka zake mashambani anakwenda.